Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita wiki hii tunaimulika sekta ya afya katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa mkoani Dodoma. Huduma za kibingwa na bingwa bobezi zinapatikana hapa. Hospitali ya Benjamin Mkapa imeanzisha matibabu maalum kwa wateja maalum, wateja kutoka mataifa mbalimbali, pamoja na uchunguzi wa kina. Hii ni kliniki maalum ambayo imeanzishwa katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa. Kuyafahamu haya yote kuhusiana na huduma maalum inayotolewa kwa wateja maalum, wateja wa kimataifa na kliniki ya uchunguzi wa kina. Fuatana nami Agnes Mbapu katika Kishindo awamu ya sita.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Profesa Abel Makubi ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa.
Naomba nichukue nafasi kwanza kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita na chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma kwenye sekta ya afya. Na leo ningependa kushare mambo machache na wananchi kuhusiana na uwekezaji ambao umefanywa na serikali awamu ya sita, hasa kipindi cha miaka minne cha uhai wa hiyo hospitali ambayo sasa hivi na miaka 10. Na hapa leo nitajikita katika maeneo ya uboreshaji wa huduma za ubingwa na ubingwa wa juu au tunaita ubingwa bobezi. Kwa sasa hivi hospitali yetu ina huduma za kibingwa ule wa kawaida zipatazo 20. Tumetoka kwenye huduma 14 mpaka 20 kwa hii miaka minne. Lakini pia sasa hivi tuna huduma za kibobezi au za juu zipatazo 17 kutoka 14 pia zilivyokuwa miaka kama minne iliyopita. Na maeneo makubwa katika huduma za kibobezi ambayo tumejikita kama hospitali ya kubwa ya hapa nchini, mojawapo ya hospitali kubwa ni katika maeneo ya upandikizaji wa figo. Mfano sasa hivi tuna zaidi ya wagonjwa 50 ambao wameshafanyiwa upandikizaji wa figo, badala ya kuwapeleka nje au kuwapeleka sehemu zingine wamekuwa wakipata huduma hapa nchini. Eneo jingine ni eneo la upandikizaji uloto. Sisi ndio hospitali ya kwanza kabisa sasa hivi hapa nchini na Afrika Mashariki ambayo imewezesha kupandikiza uloto kwa watoto wenye sikoseli. Wenye sikoseli tumeshapandikiza zaidi ya 21 sasa hivi. Na hii ni ndani ya miaka hii mitatu. Na haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali yetu. Lakini vile vile huduma zingine zimekuwa pia zikiboreshwa. Upasuaji wa moyo tunaendelea kutoa huduma kwa kiwango kikubwa sana tukishirikiana na wenzetu wa Jakaya Kikwete. Lakini vile vile upandikizaji wa replacement kwa maana ya knee and knee replacement au ubadilishaji wa nyonga na magoti. Tofauti na Moi na baadhi ya hospitali zingine, sisi pia tunaweza kubadilisha nyonga na magoti kwa mafanikio makubwa na wananchi wengi wameshapata hizi huduma. Lakini vile vile tunaendelea kutoa hizi huduma za kawaida pia za mama na mtoto, za upasuaji wa kawaida, vile vile za magonjwa ya ndani, magonjwa pia yanayohusiana na homoni, magonjwa ya ngozi na huduma zingine za dialysis, wananchi wanaendelea kupata hizo huduma hapa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa kweli tumepiga hatua katika hili eneo kupitia serikali yetu na chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya. Sasa pamoja na haya mafanikio, wananchi wamenufaikaje? Zaidi ni katika kuwaboreshea wananchi huduma. Tumezisogeza hizi huduma ziwe karibu za kibobezi kwa wananchi badala ya kuwa maeneo ya Dar es Salaam peke yake. Serikali imefanikiwa hili na lipo katika mipango yake ya serikali kwamba huduma lazima zisogezwe kwa wananchi. Na hapa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Hii inafanya urahisi wa wananchi kuja kupata huduma hapa badala ya kwenda sehemu zingine za pembeni. Kwa sababu tuko karibu kwa mtu anayetoka kusini, mashariki, magharibi hata kaskazini. Kwa hiyo hili ni mafanikio makubwa ya serikali yetu ya kusogeza huduma za kibingwa na za kibobezi kwa wananchi. Lakini vile vile tumeboresha hata zile huduma zenyewe za wateja. Swala hapa sio tu kuwa na majengo na vifaa na wataalam, lakini huduma yenyewe ambayo anaipata mwananchi tumeweza kuiboresha. Tumeweka mifumo mingi sana ndani ya hospitali ya kupata maoni pia ya wananchi. Tuna magrupu ya WhatsApp zaidi ya 3, tuna simu za mkononi, watu wanatupigia simu na za viongozi zipo kwenye maeneo mbalimbali.
Tuna simu za aina mbalimbali pia ambazo mtu anaweza kutupata anapohitaji kupata huduma zetu. Call center mfano, anaweza kutupigia simu muda wowote. Sasa yote haya tuliyafanya kwa sababu tuliona kwamba sasa uwekezaji huu hautakuwa na maana sana kama mwananchi hapati huduma iliyo bora. Na vivyo imeshorten hata muda wa uwekezaji umeshorten muda wa mtu kupata huduma. Watu wagonjwa walikuwa wanakaa hata masaa 8 hapa hadi 10. Lakini sasa hivi tumeshorten muda unakuwa wastani wa masaa 4 hadi 6, mwananchi anakuwa ameshapata huduma kama ni masuala ya kawaida. Kuna mwingine huwa yako complicated, mwananchi anaweza akahitaji pia kuambiwa kurudi kesho au kutokana na muda ambao amefika. Kwa hilo pia ni mafanikio mengine ya uboreshaji wa huduma kwa wateja. Na hili ni priority kwa sekta ya afya kutokana na maelekezo ya Wizara ya Afya kwamba lazima tuboreshe huduma pamoja na majengo ambayo serikali imewekeza na vifaa. Ile product anayoipata mwananchi lazima iwe bora. Na kwa definition ya mwananchi wa kawaida ni kuhudumiwa kwa lugha nzuri, kutokukaa muda mrefu kwenye kituo cha afya kama hapa, apate dawa, apate vipimo. Hayo ni mambo ya msingi wananchi wanataka kuyaona kwenye hizi huduma zetu na tunayojaribu kuyaboresha. Lakini vile vile katika uwekezaji wa serikali, swala jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni la human resource, kwa maana ya watumishi. Tumeongeza watumishi wengi sana katika hiyo hospitali yetu. Zamani tulikuwa na kama wakati naanza kulikuwa na watumishi 30 tu hii hospitali. Lakini sasa hivi tuna watumishi zaidi ya 800 ambao wako katika permanent employment. Lakini pia hospitali imeongeza wengine karibu 200 kwa ajili ya kusupport maeneo ambayo yanahitaji, lakini hawa ni waajiriwa wa muda mfupi au wa mikataba ili kusaidia maeneo ambayo yana upungufu mkubwa. Kwa hiyo na tuna mabingwa sasa hivi pia wengi sana hapa. Madaktari bingwa wameshafikia karibia 30 wa ubobezi hawa, na wale wa kawaida wako karibia 60 60 zaidi, kwa hiyo jumla wanakuwa karibu 93. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa hospitali ya Benjamin Mkapa ndani ya miaka 10 tu, hasa hii minne, kupata madaktari bingwa waliobobea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba pia nishukuru serikali katika huo uwekezaji. Lakini pamoja na hayo tunaendelea kubuni miradi mipya kwa ajili ya wananchi. Mfano sasa hivi tunategemea kujenga jengo la saratani ambalo tayari serikali imeshatoa fedha takriban bilioni 30.4 zitatumika pale kwenye jengo la serikali. Kuwa na kituo cha umahiri kwa ajili ya tiba ya saratani, na sasa hivi liko asilimia 59 na linaendelea kujengwa. Natumaini mwaka kesho litakuwa limeshakamilika. Kwa hiyo tutakuwa na senta nyingine kubwa kwa ajili ya tiba ya saratani, wananchi wasihangaike kwenda mbali. Lakini vile vile tutakuwa na kituo cha umahiri kwa ajili ya upandikizaji figo pamoja na mafunzo na research. Hiki tunashirikiana na wenzetu wa University of Dodoma, na hiki tumepata pia funding kupitia marafiki zetu wa Japan Tokushukai, na chenyewe kinategemewa kujengwa hivi karibuni. Kitasaidia sasa kupanua hiki kitengo cha figo kiwe kikubwa, sio kwa ajili ya Tanzania tu, ni kwa eneo la Sub-Saharan Africa. Tutakuwa tunatoa mafunzo lakini pia kufanya research na kutibu. Lakini vile vile tunategemea kujenga eneo la tiba ya moyo pekee ambayo itakuwa inajitegemea, na pia huduma za uloto pia tumepata approval ya Shirikisho la Afrika Mashariki kwamba Tanzania iwe mwenyeji wa kujenga kituo cha umahiri kwa ajili ya upandikizaji uloto. Na natumaini serikali pia hili inalifahamu kwa uzuri kabisa na imeshaanza kuchukua hatua za ku fast track hilo swala liweze kukamilika mapema kupitia wizara yetu, lakini kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwa hiyo huduma zinaendelea kupanika katika hiyo hospitali yetu na tunaona tunaelekea kukubwa sana kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Lakini labda sasa niseme swala moja ambalo of recent tumeweza kulifanya kwa hiki kipindi cha miezi kama minne, ni katika kuwafikia walengwa ambao ni wananchi wengi waweze kupata huduma zetu hizi za hapa Benjamin Mkapa. Namaanisha kwamba wananchi wa kawaida wengi wamekuwa wakipata hizi huduma, lakini kuna magrupu mengine huwa yanakuwa yanashindwa kuja hapa, aidha kutokana na kwamba kuna vitu wanahitaji standard fulani ya huduma ili waweze kuja hapa. Kwa hiyo sasa hivi pia tuna huduma ambayo tumeshaanza kuioperate hapa ambayo inaitwa Royal pamoja na International Patients, lakini vile kwa ajili ya Master Health Checkup. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wananchi ambao ni mashuhuri au wafanyabiashara au mwananchi yoyote ambaye hataki kupita utaratibu wa kawaida wa huduma, Anaweza akaja kwa njia ya shortcut, lakini atalipia kiasi fulani kuchangia hizo huduma, kwa sababu ni kwamba bypass ule mfumo wa kawaida, kuna gharama fulani ambayo na sisi tunaingia ili tumhudumie kupitia, lakini bila kuathiri wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida wataendelea kuhudumiwa vizuri na bila kuathiri standard zozote. Ila kwa huyu tutaadi vitu fulani tutaongezea katika huduma yake, eneo analokaa labda kuna vitu fulani na muda. Kwa hiyo katika hii hali sasa, maana yake tutaweza kuhudumia kundi pia la watu mashuhuri wanaohitaji huduma ya haraka. Anaweza kama mfanyakazi, anaweza kama mkulima, anaweza akawa mfanyabiashara, akaja muda wowote kuanzia saa 11:30 akahudumiwa hapa. Lakini pia baada ya masaa ya kazi anaweza kuhudumiwa, na pia ndani ya muda wa kazi anaweza kuhudumiwa. Hawa tunaita royal patients. Lakini pia tuna kundi la pili la wagonjwa ambao wanataka kufanya check up, uchunguzi wa kina wa kibingwa, Master Health Check Up. Tumekuwa tukiambiwa Watanzania wengi wamekuwa wakisafiri wakienda nje kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Hatuoni sababu, kwa sababu uwekezaji wa serikali sasa hivi unatosha kuhakikisha kwamba tunafanya hizo Master Health Check Up ndani ya nchi yetu hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo huduma pia ipo sasa hivi, tumeshaanza pia kuitoa na tunatumaini hivi karibuni Mheshimiwa Waziri atakuja kuizindua rasmi ili wananchi wengi waweze kuifahamu na pia waweze kuja kuitumia hii huduma. Sasa kwa nini tunafanya Master Health Check Up? Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwananchi aweze kujitambua afya yake kabla ya kuugua, na kama ameshaanza kuugua agundulike mapema ili aweze kujizuia kupata matatizo mengine. Huu sio utamaduni wetu wa kawaida. Tunajaribu kujenga culture sasa hivi ya wananchi kwamba ni lazima tufanye uchunguzi wa afya zetu angalau mara moja hadi mara mbili kila mwaka, na sio kwenda kuangalia sehemu moja tu ya mwili. Ni master kwa maana kwamba ina involve viungo karibu vyote vya mwili vinachekiwa, hata kama haumwi, kwa sababu kuna magonjwa mengine ni silent, hasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza hayatoi dalili. Lakini daktari akisha kufanyia vipimo, hata yeye mwenyewe wakati mwingine ni kipimo kinaonyesha hata yeye mwenyewe hakujua. Kwa hiyo hii check up itakuwa inagundua mambo mengi ambayo pengine yamejificha kwa wananchi, na hivyo kuwasaidia sasa waweze kutibiwa mapema au kusaidiwa wasipate matatizo mengi, na wale ambao ni wazima waweze kusaidiwa kujikinga zaidi ili wasipate matatizo aidha ya kuambukiza au wasio ya kuambukiza. Lakini tutakuwa na kundi pia la mwisho katika hii huduma ambalo ni wagonjwa wanaotoka nchi zingine, medical, kwa ajili ya medical tourism, tiba utalii. Hili kundi ni tayari tumeshaanza kupata wananchi kutoka nchi za Komoro, Kongo na nchi zingine kuja kupata huduma hapa. Sasa tumeamua kuboresha eneo ambalo tutawa support na kuweka mfumo wa kuwapokea na ndugu zao na kuwahudumia hapa na kwa muda mfupi na kulazwa, baadaye wakarudi nyumbani. Na hii iko in line na falsafa ya serikali kwamba lazima sasa hivi tufungue nchi yetu. Diplomasia yetu imeshakuwa nzuri, Mheshimiwa Rais ameshafanya imekuwa nzuri. Kwa hiyo na sisi kwenye afya tukaona kama Benjamin Mkapa tufungue hospitali. Tunaposema kufungua nchi, mnamuelewa Mheshimiwa Rais kwamba anamaanisha kila taasisi ijifungue. Sio katika level tu ya juu, lakini pia taasisi zijifungue. Sisi tumejifungua kwa hili ili tuweze kupokea wananchi ambao wanatoka nchi za nje kuja kutibiwa hapa.
Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Profesa Makubi, akizungumza mengi kuhusiana na uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita katika hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na huduma za kibingwa na bingwa bobezi, lakini pia na huduma hii ambayo inaenda kuzinduliwa rasmi, huduma ya wagonjwa maalum, wagonjwa wanaotoka nchi mbalimbali, tunaita huduma ya kimataifa, lakini pia uchunguzi wa kina, Master Check-up Clinic. Twende tukamsikilize mkurugenzi wa uuguzi katika hospitali hii, Mwanaidi Makao. Yeye anazungumzia vifurushi vinavyopatikana katika huduma hii na katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa.
Upekee uliopo au uniqueness ambayo tulikuwa tunaitaka ni kwamba hii kliniki inaona wagonjwa wa aina tatu. Kuna wagonjwa ambao tunawaona wanakuja kuomba huduma za fast track. Fast track ni huduma za haraka ambazo mgonjwa atapatiwa katika kila section atakayoenda. Lakini pia katika kliniki hii tutafanya master health checkup Ambayo hizi Master Health Checkup zipo katika vifurushi kama 8 hivi, ambavyo hivyo vifurushi mgonjwa atachagua kadri atakavyoelekezwa na daktari, lakini wagonjwa wengine wanakuwa na taarifa kwamba anapokuja hapa anakuja kucheki kifurushi kipi. Kwa hiyo akifika hapa yeye anaweza akamwambia daktari moja kwa moja kwamba mimi nimekuja kucheki kifurushi fulani, vina majina. Kuna vifurushi vinaitwa dhahabu, vingine almasi na kadhalika. Kwa hiyo vile vifurushi sasa ndivyo vitakavyomwelekeza daktari aandike vipimo ambavyo huyu mteja wetu anataka. Kwa hiyo hiyo ni service ya pili, ni huduma ya pili. Lakini huduma ya tatu katika kliniki yetu ndio kliniki ambayo inatoa huduma kwa wagonjwa wetu wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania, tunaita International Patient Clinic. Kwa hiyo hizo services zote zinatokea hapa, tunazifanyia hapa. Lakini kwa kuchanganua sasa, fast track huyu ni mgonjwa aina gani? Huyu mgonjwa fast track ni mgonjwa ambaye anatoka nyumbani anakuja kuchukua matibabu hapa au kufanyiwa matibabu hapa. Anapokuja hapa anataka huduma zake ziende haraka, yaani asiwe mgonjwa ule wa kusubiri kama ambavyo kliniki zingine unasubiri zamu yako. Huyu mgonjwa atakuja hapa kliniki ya fast track. Akifika hapa huyu mgonjwa atafanyiwa registration kwa haraka. Akitoka pale registration, tunategemea aje asubiri service hapa ya kuingia kwa daktari kumuona daktari kwa muda wa dakika 15. Zimezidi sana dakika 30, inategemea tu na mgonjwa aliyetangulia ndani amechukua muda kiasi gani katika kutoa matatizo yake kwa daktari, lakini maximum time ni dakika 30, lakini kuanzia 15 tunategemea awe ameshafanyiwa consultation na daktari ili aweze kwenda kwenye vipimo. Akitoka kwa daktari huyu mgonjwa ataandikiwa kwenda kwenye vipimo. Pale kwa daktari anakuwa ameshaandikiwa, kwa hiyo yeye atanyosha kuja kwenye vipimo, ambapo vipimo vyote vya maabara vinachukuliwa hapa hapa. Hata hivyo vya imaging pia vinachukuliwa hapa hapa, isipokuwa kwa mashine kubwa kubwa ambazo ni labda MRI, ultrasound, na kuna baadhi ya ultrasound zinafanyika hapa hapa, isipokuwa x-ray na MRI ndo tunaweza tukampeleka kule, lakini still akifika kule pia atafanyiwa matibabu ya haraka, yani atatangulizwa kwanza. Akitoka kule sasa kwenye diagnostic test ambako ni maabara pamoja na imaging, atakuja kufanya review ya majibu kwa daktari kwa mara ya pili. Daktari atamwandikia dawa. Kwa hiyo katika lounge hii atakuwa amekaa hapa, kuna nesi ambaye yeye ndo kazi yake kuzunguruka kwa ajili ya kumchukulia hizo dawa. Kwa hiyo ina maana mgonjwa huyo fast track akija, kama hatakuwa ameandikiwa masuala ya imaging, atafanyiwa vitu vya maabara hapa hapa. Kwa hiyo atajikuta akifika hapa ni service zote zinafanyika hapa, yani huduma zote zinafanyika akiwa hapa hapa. Lakini kliniki ya pili au huduma yetu ya pili ni ya Master Health Checkup. Hii Master Health Checkup kama nilivyosema mwanzo ni vifurushi ambavyo mgonjwa atachagua. Akishachagua hicho kifurushi, ataonwa na daktari wa magonjwa ya ndani kwa mara ya kwanza. Akishaonwa na huyo daktari wa magonjwa ya ndani, ataandikiwa kwenda kwenye vipimo ambavyo ni maabara au imaging kule ambako kunashughulika na masuala ya MRI, ultrasound na x-ray na kadhalika. Akishamaliza kule, huyu mgonjwa atakuja katika majibu, ataleta majibu kwa daktari kwa ajili ya kureview. Akishaona majibu, yale majibu yatamwelekeza daktari aliyemwona kwanza ili aweze kumwambia kama anahitaji speciality nyingine, yani huduma za udaktari bingwa au daktari bingwa bobezi, ili aende kule. Kwa mfano, huyu mgonjwa wa Master Health Checkup alitoka nyumbani hajitambui kabisa kama ana matatizo. Kwa hiyo akishajua kwamba ana matatizo na daktari amemwambia tatizo lako ni hili, ndo atapelekwa sasa aidha cardiology, aidha kwenye surgery au mifupa au kokote kule ambako majibu yameelekeza kwamba ana tatizo gani. Sasa huyu mgonjwa kutokana na seriousness ya ugonjwa wake au majibu yake, na yenyewe itatupa direction kwamba anaenda tu pharmacy kuchukua dawa na kuondoka kwenda nyumbani, au ataenda kuchukua dawa na kupelekwa wodini. Kifurushi cha tatu, mgonjwa wetu wa tatu ambaye ni service ya tatu international patient, ambao ni wagonjwa ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa kwetu.
Hawa wagonjwa wenyewe wanakuja wagonjwa wakiwa wagonjwa kweli, yani wagonjwa sio kama kile kifurushi cha Master Health Checkup. Huyu anakuja anajua anaumwa nini. Kwa hiyo akifika hapa yeye atasema tu kwamba mimi nataka nimuone daktari wa moyo au mimi nataka nimuone daktari wa mifupa. Kwa hiyo atapelekwa kwa daktari wa mifupa. Lakini hizo shughuli zote ni hapa hapa, atoki nje ya hii Royal Clinic. Kwa hiyo daktari wa moyo atamuona au wa mifupa au wa surgery. Akishamuona atamwandikia vipimo. Ataenda kwenye imaging au ataenda maabara. Baada ya kutoka huko ataambiwa majibu yake yakoje. Sasa majibu yakishatoka, huyu naye pia ataenda aidha kuchukua dawa au kulazwa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Dr. Saguda Nila ni msimamizi wa kliniki hii ya wateja maalum, wateja wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali, pamoja na huduma ya uchunguzi wa kina ambayo kila mmoja anaweza kupatiwa matibabu haya. Anaeleza namna walivyojipanga kutoa huduma hizi.
Sisi kama madaktari na wahudumu wengine wa afya katika taasisi ya Benjamin Mkapa tumejipanga kuhakikisha kwamba wagonjwa wote watakaofika katika hospitali ya Benjamin Mkapa watapatiwa huduma bora na ya kiwango cha kimataifa kama ambavyo nimekueleza. Na kliniki yetu itakuwa inaanza kila siku saa 11 na nusu alfajiri mpaka saa 4 usiku kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, siku za wikendi na sikukuu. Kwa hiyo yenyewe itakuwa inatoa huduma. Na mara baada ya kufika katika hospitali ya Benjamin Mkapa, mgonjwa atakayekuja kupata huduma katika hii kliniki ya wagonjwa maalum, wagonjwa wa kimataifa na uchunguzi wa kina wa afya, ataonana na daktari ndani ya dakika 10 atakuwa ameshapata huduma ya kuonwa na daktari bingwa na bingwa bobezi. Kwa watakaofika hapa wote wataonwa na madaktari bingwa na mabingwa bobezi, hawataonwa na madaktari wa kawaida katika hii kliniki yetu. Na katika hii kliniki mgonjwa hatakuwa na usumbufu wa kuenda sehemu nyingine isipokuwa pale tu atakapohitaji vipimo vikubwa ambavyo haviwezi kuhamishika kama vipimo vya MRI, CT scan na vinginevyo ambavyo haviwezi kuhamishika. Lakini vipimo vingine vya kawaida ikiwemo vya kuchukuliwa damu, vya ultrasound na vingine vile ambavyo vinahamishika vitatolewa vyote katika hili eneo ambapo hii kliniki ipo. Kwa hiyo ni one stop center ambapo ataonana na daktari, atafanyiwa vile vipimo ambavyo vinaweza kuchukuliwa hapa. Atafanya malipo kama ni mgonjwa anayehitaji kufanya malipo hapa hapa, na atapata dawa hapa hapa, hata enda sehemu nyingine nje ya hapa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashauri wananchi wote wa Tanzania ambao wanapenda kuja kufanya uchunguzi wa kina wa afya kufika katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ili waweze kuchunguzwa afya zao. Uchunguzi wa afya una faida kuu mbili. Kwanza, unakusaidia wewe kujua kuweza kubaini matatizo ya kiafya ambayo unaweza ukawa nayo katika hatua za awali. Lakini pia inakusaidia wewe kuweza kuchukua hatua kama utabainika kuwa una changamoto. Lakini vile vile utaweza kupata huduma ya ushauri wa kitaalamu ambao utakusaidia kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo kama usingeyabaini mapema yanaweza yakakusababisha kuingia gharama kubwa za kimatibabu. Na sisi kama madaktari tunawashauri wagonjwa kwamba walau uweze kufanya uchunguzi wa kina wa afya yako walau mara mbili kwa mwaka, tukiamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwasisitiza Watanzania kujenga tabia na utamaduni Wa kufanya uchunguzi wa afya zao, na wale wenye uwezo wanaruhusiwa kufanya kila baada ya robo ya mwaka wakaweza kufanya uchunguzi wa afya zao ili kuweza kubaini na kutambua hali halisi ya kiafya.
Kliniki hii mwanzoni ilikuwa ni kliniki ya fast track ya kawaida, lakini katika kuboresha huduma tumeiboresha kwa kubadilisha miundombinu mbalimbali ya umeme, miundombinu ya maji na miundombinu ya mifumo ya AC, lakini pia na miundombinu ya ICT. Pia vile vile tumeongeza na maboresho mengine katika kuongeza urembo ambao mmeuona, na pia tumeweka masofa na viti vya kisasa ambavyo mgonjwa akija au mteja wetu akija, wakati anasubiri kupata huduma anakuwa amepumzika kwenye viti au makochi hayo ambayo yenye hadhi ya kimataifa. Kwa sasa kliniki hii iko tayari kuanza kazi, kwa hivyo tunakaribisha wateja wetu mbalimbali ili waje kupata huduma. Tunaishukuru serikali inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanya maboresho haya makubwa kama mnavyoyaona. Maboresho haya ambayo mteja akija wakati anapata huduma hapa anakuwa yuko very comfortable na anajifeel kama vile yuko nyumbani au yuko kwenye hoteli. Maboresho haya yote yamefanywa katika kuhakikisha kwamba huduma hizi za Royal na za International zinakuwa katika hadhi hiyo ambayo tunasema inatolewa hapa.
Nimekupitisha katika huduma za kibingwa na bingwa bobezi katika kliniki ya uchunguzi wa kina, matibabu ya wagonjwa maalum, matibabu kwa wagonjwa wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali, pamoja na uchunguzi wa kina. Kliniki yake inafanyika hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma. Ndani ya dakika 10 kwa muda mfupi tu utakuwa umeweza kuonana na daktari bingwa na bingwa bobezi. Fika katika hospitali ya Benjamin Mkapa kuweza kufanya uchunguzi wa kina wa afya yako, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapo. Tukutane wiki ijayo. Kazi na utu, tunasonga mbele.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.